Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu wapenzi watazamaji wa MCL Digital. Leo katika studio zetu za MCL Digital tumetembelewa na mgeni anaitwa Yono Kevela. Lakini Yono Kevela anahusika kwenye masuala ya michezo na amekuja leo anataka kutangaza nia yake juu ya kugombea uchaguzi ndani ya klabu ya Yanga. Yono Kevela atatueleza anagombea nafasi gani na kwa nini anagombea nafasi hiyo. Twende moja kwa moja kwa mgeni wetu, bwana Yono Kevela, karibu.
Ndio, kwa jina ninaitwa Yono Kevela kama ulivyokuwa unataja, au Yono Stanley Kevela. Mimi nimekuja kwa ajili ya kuwatangazia wanayanga wenzangu kwamba mimi ni mgombea, nagombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa Yanga ili tuweze kusaidiana na wanachama wenzangu kuhakikisha kwamba kuna changamoto ziko mbele yetu, tuangalie jinsi ya kuzitatua na tuwe tuna mwelekeo mzuri, lakini lengo ni ushindi, kwamba tuwe tunashinda kila inapotokea wenzetu wanakuja tunawatandika.
Sawa. Sasa unaenda kugombea nafasi hiyo katika klabu ya Yanga. Umejipanga vipi kutekeleza majukumu juu ya hiyo nafasi na nini kimekusukuma wewe kwenda kugombea hiyo nafasi?
Kwa kweli swala la kugombea kama Yono, nimeenda kugombea nikiwa na vision, nikiwa na maono kwamba ninataka Yanga yetu iende wapi. Mimi ni nafasi ambayo ninayogombea ni nafasi nyeti, nafasi ya muhimu. Makamu mwenyekiti ni mtu mkubwa kwenye nafasi ya Yanga, kwamba mimi nitakuwa ndio msaidizi mkuu, mtendaji mkuu, naye msaidia mwenyekiti wa Yanga. Kwa hiyo kwa nini nimeamua kugombea? Naelewa kwamba ninagombea, wengi tumekuja kugombea, nimeona kwamba nina sifa. Sifa zimenipelekea kwamba kwa nini nisigombee nafasi ya makamu mwenyekiti. Kuna hizi changamoto za mambo ya mishahara. Unaona kila wakati wachezaji wetu wanapiga kelele, mara wanataka kugoma, mara kuna hiki, kocha analalamika, mara hiki kuna hili. Sasa zile changamoto zile tunaelewa tunakoelekea, lazima tuwe tuna uongozi thabiti, uongozi imara. Kwa hiyo mimi nimeona kwamba kwa vile nitatumia uzoefu wangu, mimi sifa zangu, mimi nilikuwa kiongozi. Na huko nyuma niliwahi kuwa mbunge. Kipindi cha 2005, 2010 mimi nilikuwa mbunge wa CCM kupitia jimbo la Wanging'ombe. Sasa hivi wakati ule ilikuwa ni Njombe Magharibi. Kwa hiyo nilikuwa mbunge, kwa hiyo nilikuwa nashiriki kutunga sheria na hata sasa hivi bado ni kiongozi mkubwa kwenye mkoa wa Njombe. Mimi ni mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Njombe.
Sawa.
Kwa hiyo hili swala la makamu mwenyekiti wa Yanga, mimi naipenda Yanga.
Sawa, wewe
Naona kwamba hizi changamoto lazima tuingie, tupambane.
sawa. Huko nyuma ulikuwa kwenye siasa. Sasa hivi umeamua kuja kwenye michezo. Kuna watu wanakujua tu Yono Kevela, lakini hawajui historia yako kwenye masuala ya michezo. Hapa unawekaje sawa ili watu wakuamini kwenye, kwa sababu watu wanajua Yono Kevela ni mwanasiasa. Sasa kwenye, hebu tupe historia yako kidogo kwenye swala la michezo ili watu waje kujua Yono Kevela katokea wapi mpaka anaitaka hii nafasi.
Ni kweli mimi kwenye michezo, kwa mfano hii nafasi ya kugombea makamu mwenyekiti sio kwamba ni mara ya kwanza. Hata kipindi kilichopita cha kina Sanga, mimi tulishindana na Bwana Sanga akiwa makamu mwenyekiti, mimi nilikuwa mshindi wa pili. Kwa hiyo hii nafasi hii nimeona kwamba kwa vyovyote vile temu hii huenda kura zikatosha, kwa sababu unajua ni mapambano na kila kipindi kina wakati wake. Kwa hiyo nimeona nigombea makamu mwenyekiti nikiwa na lengo kubwa kwamba tuna tatizo, tuna changamoto, lakini tutafanya fanyeje? Kwa sababu wengi wanasema watasaidia kulipa mishahara, atatafuta hela, atafanya nini, kwa njia zipi? Mimi naingia na package kwamba tutauza hisa. Hizo hisa kuna sehemu mbili, kuna aina mbili au tatu za hisa. Tuna hisa ambazo tutauza kwa wanachama. Unajua Yanga ni timu kubwa, ina mtandao mkubwa. Tukiuza hata milioni 2,000 au 3,000 kwa Tanzania nzito tutakuwa na mabilioni ya pesa. Tunaweza kukusanya hata bilioni 3, bilioni 4, bilioni mpaka 10. Tukiuza tukiwa tuna mtu wa kuuza vizuri. Lakini vile vile tukiwekeza ndani ya wawekezaji wakubwa, kwa mfano wafanyabiashara wakubwa wakanunua hizi, bado tutakuwa na mtaji. Tunaweza kupata bilioni 20, bilioni 30. Tunaweza kuuza nje ya nchi, tunaweza kuuza ndani ya nchi. Kama hivi sasa hivi mimi nimekueleza kwamba nilipokuwa mbunge nilikuwa ni mbunge wa kamati ya mambo ya nje. Kwa hiyo nina network kubwa za mabalozi wa nje ya nchi. Na hivi karibuni niliwahi kuwa Italy. Nimeenda mara tatu mara nne, nimeongea na Balozi Madafu ambaye ni balozi wa Italy nchini Tanzania. Ni family friend, nimeenda mara tatu mara nne. Kaniunganisha na matajiri wakubwa kule Ulaya. Nilienda Milano kule AC Milano, uongozi wa AC Milano nimeongea nao na nikawaeleza kwamba tuna nia ya kuwekeza. Lakini mimi nilienda wakati ule nikiwa na package ya kuuza ile Njombe mji. Lakini wao wakasema bwana, wao watawekeza kwa zile timu kubwa kama sio Simba au Yanga. Lakini hasa hasa walichokuwa nazungumza Yanga, kwa sababu Yanga wanajua ni timu kubwa. Sasa nimegombea nikielewa kwamba nikiingia pale hata wachezaji wetu tutakuwa na friendly match za AC Milan na Yanga. Vijana wetu watakuwa naenda kule Italy na wao wanakuja huku Italy. Kwa hiyo tutajenga mahusiano. Na kama nilivyokueleza kwamba mimi Italy ni mwenyeji na Mheshimiwa Madafa ambaye ni balozi wa Tanzania nchini Italy ni family friend, ni mtu ambaye tunaheshimiana. Na sio hilo tu, nimesoma semina mbalimbali Japani, Uchina, South Africa, Spain. Kwa hiyo nina network kubwa ya nje kuliko hata ndani.
Sawa. Na kwa hiyo ni hiyo ya masuala ya AC Milan, hiyo ni faida kwa wachezaji na timu kwa ujumla. Sasa kwa sasa hivi wanayanga wana kiu ya kusikia, kwa sababu wana matatizo mengi, changamoto nyingi. Wana kiu ya kusikia viongozi wanaokuja watawafanyia nini. Wewe endapo ukashinda nafasi ya makamu mwenyekiti, wanayanga, mashabiki wenye ni wachezaji wenyewe wanahitaji kusikia kwamba utawafanyia nini. Sasa wewe kama Yono Kevela utawafanyia nini wanayanga wote kwa ujumla?
Ni kweli swala la kuwafanyia nini wanayanga ni swala pana. Kwa mfano mimi naweza nikasema nitawasaidia, lakini nitawasaidia hao. Mimi ni nani? Mimi ni mfanyabiashara, lazima niwe mgwe kweli. Mimi ni mkurugenzi wa kampuni kubwa ya Yono Auction Mart, mimi ndio mwenyekiti. Kwa hiyo nina uwezo kwamba nikatumia kampuni yangu ikasaidia ile timu. Lakini vile vile nina network ya wafanyabiashara wakubwa ambao wako ndani ya nchi ambao tayari tumeshaanza kujenga mahusiano. Kwa sababu pale tunapoenda wale wawekezaji lazima wakaangalie, je, huyu mtu kama ni makamu au ni mwenyekiti, tutoe hela, usalama wetu wa hela zetu zikoje? Kwa sababu kuna mwingine anagombea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaenda kuchakachua hela za wachezaji au kula hela za klabu. Mimi ninaenda pale sio kwa ajili ya hilo. Nataka nipeleke mtaji wangu, nipeleke nguvu zangu, kwa sababu upande wa mbali ya kuwa mfanyabiashara, kwanza nilikuwa mfanyakazi, nilikuwa nimewekwa CRDB, nimefanya kazi CRDB kama afisa mikopo. Kwa hiyo nina uzoefu. Halafu nimekuwa mbunge. Halafu mimi mwenyewe hali ya kiuwezo sio kwamba nina hali ngumu, hapana, ni mwekezaji. Hata kule Njombe nimewekeza, nina kituo cha redio. Kituo cha redio ICFM kinaendeshwa vizuri tu, tena kwa faida. Kwa hiyo ninachoelewa kwamba kama nikipata nafasi ya makamu mwenyekiti upande wa Yanga, nitaitendea haki kuhakikisha kwamba tutashirikiana na wenzangu wanachama wa Yanga, wale wafanyabiashara ambao wana mapenzi mema, ambao wanataka kuwekeza, tutaangalia tufanyeje. Kwa mfano swala la kocha kwa kweli ananifurahisha sana huyu Zahera. Tukienda pale, pamoja na kwamba alikuwa kama yatima, sasa hivi tunaingia na nguvu, tutamsaidia, tutasaidiana na sisi hatutamuingilia kwenye shughuli zake, kwa sababu jinsi alivyokuwa ameiweka timu, sisi tutaongeza nguvu tu kidogo tu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile yale matatizo ya wachezaji, swala la kulipa, kusajili, swala, kwa sababu kinachotakiwa sasa hivi ni fedha. Lakini fedha itatolewa na nani? Itatolewa na mtu ambaye wanamwamini. Sasa mimi kama Yono naelewa ninaaminika, kwa sababu hata serikali mimi inaniamini, kwa sababu mimi ni wakala wa serikali na ni dalali wa mahakama. Kwa hiyo nina kipato, sio kwamba pengine sio kipato cha ujanja ujanja au cha wizi, hapana. Nina kipato halali. Kwa hiyo wanachama wenzangu wa Yanga waniamini kwamba tutatendea vizuri, tutashawishi wenzetu. Kwa mfano swala la hisa, hata nilichokuwa nazungumza, wanachama tu ni mtaji mkubwa. Mbali ya kusema tutategemea hata wawekezaji wa ndani ambao ni wakubwa au wa nje, lakini ule kitendo mtandao wanachama wenyewe ni mtaji mkubwa tu. Hatuna sababu ya kuhangaika tena kusema labda tukiuza zile hisa tu timu itakuwa na hali nzuri sana.
Sawa, wewe unaenda kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti, lakini una kiongozi wako ambao atakuwa ni mwenyekiti. Vipi wewe, niseme mbinu zako au sera zako zikipingana na mkubwa wako, kwa sababu yule ndo atakuwa anaamua. Hapa wewe utafanya nini hapa? Kwa sababu wewe utakuwa na sera zako na atakuwa na sera zako, utafika kipindi labda mtapingana. Hapo utafanya nini ili kutekeleza hayo unayotaka kuyatekeleza ndani ya klabu ya Yanga?
Katika mazingira ya kawaida, ukiona mnapingana, maana yake hamjasoma vizuri katiba ya Yanga. Katiba ya Yanga iko well stipulated, iko wazi kabisa kwamba uongozi, mwenyekiti kazi zake ni hizi, makamu mwenyekiti ni hizi, Na mimi kwa sababu ndio mwenye timu, yeye mwenyekiti wangu ni mtoa sera, lakini mimi nitakuwa niko jirani na wachezaji. Kwa vyovyote vile lazima tushirikiane vizuri, na kama kutakuwa kuna tofauti bado kuna vikao, kwa sababu mambo mengi yatategemea ni products za vikao, na tuna kamati ya utendaji. Zile kamati tendaji ninavyoangalia wengi ni wasomi, na nilivyoangalia hata wenye viti wengi wengi wanajielewa, wote ni wasomi. Kama mimi elimu yangu ya kutosha na masters na MBA, na sasa hivi nasomea udaktari. Siamini upande wa masoko, siamini usomi wangu na uzoefu wangu kwenye kazi nikatofautiana na mwenyekiti. Mwenyekiti ni bosi wangu, lakini nitamshauri kwa sababu na yeye lazima ategemee kichwa changu, lazima ataangalia maono yangu, vision yangu ikoje. Ila nikiingia pale kio lazima ataniburuza au sijijui, lakini najitambua kwamba ni kitu gani, na sitegemei kwamba hii nafasi nimeingia kwa kubebwa. Naingia kwamba najijua kwamba nitatendea haki na sijazoea kubebwa. Kuna wengine wanapata nafasi kwa kubebwa. Mimi naelewa naingia kwa uwezo wangu, kwa performance yangu, ndio hicho ambacho naelewa. Wana Yanga wenzangu, mniangalie kwamba naenda pale sio kuganga njaa, naenda pale kuhakikisha kwamba ninatendea haki wana Yanga. Na sipendi niingie kwa rushwa au nitue nipite na toa pesa pesa. Ukiona natoa pesa maana yake sitatendea haki. Maana yake mimi sio kiongozi mzuri. Na sitaki niingie kwa rushwa. Kwa sababu kama nitatumia pesa maana yake nitaanza kuibia Yanga. Nitaingia ibia wanacheza, nitaanza kubadilisha figa. Kwa hiyo hilo mimi silitaki. Kama naingia niingie kwa halali, kwa bila rushwa, kuhakikisha mimi naingia kama kiongozi bora.
Ikiwa wewe umeenda kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti, kuna mapungufu ambayo umeona ndani ya klabu ya Yanga na mpaka sasa hivi Yanga ilipofikia ipo kwenye migogoro kama unavyoona, wewe unahisi ni kitu gani kinafanya mpaka Yanga inafikia pale walipo?
Kwa kweli hatuwezi kusema migogoro haipo. Ile migogoro ni changamoto, na zile changamoto zinahitaji viongozi kama sisi, makamu mwenyekiti awe Yono, na mwenyekiti ambayo nitakayoletewa, ambayo wanachama watasema huyu anafaa, ndio tutaenda kuchachua changamoto. Zile changamoto ni zile ambazo ukiangalia sio za hazitatuliki, ni changamoto ambazo ni opportunity kama fursa. Kwa hiyo tunategemea tutakapoingia hiyo tarehe 5 tukapata madaraka, tukakalia viti, tutashirikiana na kocha wetu mzuri ambaye ana vision kubwa, tutamsaidia kwa kiasi kubwa, na sisi atatusikiliza, tutasikilizana. Kwa hiyo itakuwa sio changamoto hata kidogo. Kwa hiyo hizo tofauti zitaisha na migogoro itaisha, na tutakuwa na Yanga moja ambayo ni imara. Na tunaenda pale sio kwa ajili ya kutengeneza makundi, tunataka tuwe tuna Yanga moja ambayo ni imara.
Bwana Yono, unaweza ukasema neno la mwisho kwa wanayanga kuelekea uchaguzi?
Labda neno moja la wanayanga, ninachoombeni wanayanga, jina la Yono Stanley Kevela sio kwamba ni geni. Naomba hiyo tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2019 wasifanye makosa. Nafasi ya makamu mwenyekiti isiwe kwa mtu mwingine zaidi ya Yono, kwa sababu tunachotegemea kwamba tupate kiongozi bora ambayo hizi changamoto anaweza kupambana nazo akazikabiliana nazo, lakini hatafanya yeye peke yake, lazima ashirikiane na mwenyekiti wake pamoja na wanachama ambao wana mapenzi mema na wadau mbalimbali pamoja na serikali. Ni hilo tu, nashukuru sana kwa kunisikiliza.
Sawa. Asante Bwana Yono. Asante pia watazamaji wa MCL Digital. Mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. Utaendelea kusubscribe, kulike na comment kwenye page zetu na mitandao yetu ya kijamii ya MCL Digital. Mpaka kufikia hapo ni muage mgeni wetu na tukutane tena siku nyingine. Jina langu mimi ni Johnson Njozi. Kwaherini.
Nashukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Asante.
Subscribe MCL Digital.